Watu wengi hawaamini kuwa unaweza kutengeneza pesa mtandaoni, lakini nakuhakikishia kupitia njia hii utajitengenezea pesa mtandaoni kwa mara ya kwanza kama hukuwahi. Na kama wewe ni mtumiaji wa application hii, basi kuna trick ambayo nataka kuwafundisha ambayo utaweza kusave kazi na ukaiunsave ukaifanya baadaye kwa muda ambao unahisi wewe unaweza kufanya kazi hiyo. Nayo ni kusave ile kazi kama unataka kuexpire na unaiunsave kisha una save tena. Hivyo basi, kama unataka kujua jinsi ya kutengeneza pesa zaidi na zaidi kupitia application hii, baki hivyo hivyo mpaka mwisho wa video hii, na usisahau kusubscribe kwa video nyingine kama hizi na zaidi ya hizi za kutengeneza pesa mtandaoni kutumia simu yako ya mkononi. Sana.
Karibuni sana wanagrupu. Haya ni mafunzo ya awali kabisa katika kutengeneza pesa kupitia application ya kwanza kabisa ambayo tunawafundisha. Kuna application nyingi ambazo zinatumika kutengeneza pesa ambazo tutakuja kuwafundisha baadaye. Hii tunaanza ya kwanza, ili baada ya muda au baada ya siku mbili tutatuma nyingine ya pili, ya tatu, ya nne, pia na website mbalimbali ambazo hizo tie mpaka dollars. Application namba moja ambayo nategemea kuja kujifunza ni application ya Premise. Utaandika katika Google Play yako pale Premise kama mnavyoona. Hii ni application ambayo utatumia ku earn money kwa kupiga picha, kwa kujibu maswali mbalimbali. Na maswali hayo yanaweza yakawa maswali tofauti tofauti yanayohusiana na huduma za kijamii, miundombinu na kadhalika. Unapata pesa kwa sababu unatumia zile data kama feedback ya yale katika huduma mbalimbali zinatolewa na serikali na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na nini. Na mimi nisha download hii application, kwa unaweza download kama unavyoona. Unasha download, uta open, ukisha open utakutana na kazi mbalimbali za kufanya. Kuna sehemu tatu za kufanyia kazi, kuna survey, kuna locate na kuna explore kama unavyoona. Na malipo yake ni rahisi sana, inatumia Tigo Pesa. Natumia Tigo Pesa kama mimi nishalipo kote, hizi zote nime withdraw 460, 400 ngapi. Kwa hiyo hii ni njia rahisi sana. Utakuja, unachotakiwa kufanya wewe ni ku locate, una search survey. Sasa survey, kuna survey kama hata zinatoka hata survey 7 mpaka 10 za 450 450 katika sehemu ya locate. Na ni kama 4500 kama ikitoka 10 ukazifanya zote kwa kupiga picha. Pia inaweza kutoka survey mpaka 6 za shilingi 60 60, shilingi 20 20, ambayo inaweza kusababisha kufanya kupiga picha. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutusikiliza. Tuna bila shaka mtaingia na kudownload application ya Premise, na kwa kuhakikishia ukidownload, ukisign up, ukajiunga, utalipwa shilingi 315 baada ya kujibu maswali ya awali kabisa. 315, kisha utaendelea au mpaka 215, kisha utaendelea baada hapo mpaka 75, kisha utaendelea baada hapo kujibu maswali mbalimbali kama hivyo nilivyoeleza mpaka kufikia hata 4500 kwa siku. Ni sio hela ndogo, ni hela nzuri kabisa kujibu maswali 7 au mpaka 10 ya locate, kujibu maswali ya survey pia na explore. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe na hizi ni baadhi ya payment method ambayo nishaifanya. Hizi baadhi ya task nilizomaliza ni complete ambayo nimeshawahi kulipwa shilingi 450 kama unavyoona, 400, shilingi 20, shilingi 60, 450 hapa. Niliulizwa kuhusiana na jengo jipya nikajibu, nikapiga picha, nikapiga kibao, nikajibu na maswali kadhaa kama mnavyoona, nikalipwa shilingi 450. Asante sana kwa kusikiliza. Tarajieni baada ya siku mbili video nyingine mpya ikionyesha namna kutafuta kutengeneza pesa mtandaoni mpaka kufikia elfu mia sita kwa 600, 2000 kwa siku. Asanteni sana.